Wachezaji saba kwenye kikosi, kina Aziz Ki MVP, unazungumziaje?
Kwanza kubwa mimi niwapongeze shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa kuandaa tuzo hizi. Tuzo ambazo kila msimu zimekuwa zinakuwa bora zaidi. Ni jambo kubwa, lakini linaongeza hamasa na utamu wa ligi yetu kuu. Leo ni siku nyingine ya mafanikio kwa klabu yetu ya Young Africans kuendelea kuzoa tuzo zinazotokana na ligi kuu na michezo mingine ya mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Tumeweza kupata tuzo nyingi, lakini tumeonyesha kuna idadi kubwa ya wachezaji kwenye kikosi, lakini zile tuzo muhimu nyingi zimekwenda Young Africans. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwetu, lakini ukishakuwa umefika juu, manake changamoto uendelee kubakia pale juu na kwenda mbali zaidi. Sisi tunatamani msimu ujao tuweze kuwa tena mabingwa kama tulivyomaliza msimu ulioisha, lakini tuzo hizi kama sio zote basi nyingi zaidi zije Jangwani.
Kuna pressure yoyote ku maintain hiyo nafasi na tuzo kuja tena?
Sisi tunaandaa timu yetu kwa mipango, tunajiandaa vizuri, hatuna sababu ya kuwa na pressure, tunajua tunachokitaka na tunachokitafuta. Tumetulia, tunajiandaa kwa ajili ya msimu mpya ambao tunauanza tarehe 8.
Vice Aziz Ki ndo ameondoka leo akiwa na tuzo nyingi mikononi mwake. Ametrend kweli kweli kwenye usiku wa tuzo za TFF. Hii kama uongozi wa Young Africans imelipokea kwa ukubwa kiasi gani?
Kwa sababu limekuwa ni jambo la kawaida kwa misimu kadhaa sasa hivi Yanga kutoa wachezaji ambao wanabeba tuzo nyingi. Sisi ni furaha kuona kwamba wachezaji wetu ndio wanaonekana kubeba tuzo hizi kwa wingi, lakini mafanikio ya mchezaji mmoja mmoja wa klabu yetu ndio mafanikio ya klabu nzima. Kwa hiyo sisi tunampongeza Azizi kwa kupata tuzo hizi nyingi, lakini inaonyesha ni kwa namna gani kikosi cha Young Africans kilikuwa nyuma ya Azizi kuhakikisha mafanikio ambayo klabu inayapata pia na Azizi anakuwa sehemu ya kupata mafanikio haya kwake yeye pia. Lakini na ujumla ni mafanikio ya Azizi sio ya peke yake, ni mafanikio ya timu nzima.
Sasa takribani wachezaji watano wameingia kwenye kikosi bora cha msimu. Hii ni matunda ya kile ambacho mmekitengeneza kwenye kikosi chenu.
Ni uwekezaji ambao tumeufanya kwa muda mrefu, lakini kazi kubwa ambayo benchi letu la ufundi chini ya Miguel Gamondi wamekuwa wakifanya katika kuhakikisha tunaboresha wachezaji wetu kupata utaalamu wa kisasa, lakini vile vile uongozi wa Young Africans kuwekeza katika miundombinu iliyo bora, katika vifaa, katika mitambo ya kisasa, katika kuwasaidia wachezaji wetu na walimu kuiandaa timu. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo kwa mbali ama kwa nje za kuona ni sehemu ndogo tu, lakini kuna kazi kubwa nyuma yake katika mafanikio ambayo yanaonekana sasa hivi.
Faiz, ni mara ya tatu mfululizo mnatoa MVP, aliwahi kuwa Bangala, lakini Fiston Mayele na sasa hivi ni Stephane Aziz Ki. Kuna siri nyuma ya hili? Pengine kuna kitu huwa mnawaambia wachezaji kwenye msimu kabla haujaanza kuhusiana na MVP na kuibeba Young Africans vizuri?
Uzuri kwa sababu tunasajili wachezaji walio bora na wazuri, na timu yetu ni nzuri. Wakifika wanaweza kuingia na kuperform katika kiwango cha juu na kikubwa. Ndio maana tumeweza kufanya na kudumisha hilo kwa misimu mitatu mfululizo. Hata msimu huu mimi naamini unaokwenda kuanza tarehe 8 utakapoisha, ingekuwa kuna uwezekano wa kutoka na MVP zaidi ya mmoja, basi wote wangetoka Young Africans.
Ndio. Msimu unaokwenda kuanza.
Huu unaokwenda kuanza.